Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, na yeye ameweza kuweka neno baada ya Kajala kuwa amempeleka kanisani Harmonize. Ni story ambayo sasa hivi kila mmoja anaizungumzia huko, ukipita kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja anaizungumzia Harmonize kupelekwa kanisani na Kajala Masanja. Watu wengi walikuwa wanatamani siku moja wamuone Kajala, aidha Kajala anaenda Kajala anampeleka Harmonize kanisani au Harmonize anampeleka Kajala msikitini. Lakini imekuwa nafasi ya pekee kwa Kajala Masanja kuweza kumshawishi Harmonize mpaka Harmonize kuweza kunyanyua mguu wake kutoka nyumbani na kuambatana yeye pamoja na mke wake mtarajiwa kwenda kanisani. Ni furaha kubwa kwelikweli kwa Kajala Masanja, lakini vile vile ni furaha kubwa kwelikweli kwa mashabiki wa Kajala pamoja na Harmonize kuwaona sasa hivi watu hawa wamekuwa kitu kimoja rasmi. Aidha, watu wengi walikuwa wanatamani wamuone Harmonize na Kajala Masanja wapo katika Uislamu au wapo katika Ukristo, wote kwa pamoja. Lakini pia kuna wengine walisema hivyo hivyo tu kwa sababu waendelee tu kuwa hivyo hivyo, kila mmoja na dini yake, kwa sababu pia hata Harmonize anasema kuwa hivyo hivyo pia ni sawa, kwa sababu kila mmoja ni imani yake ambayo Mwenyezi Mungu au nani, yani kila mmoja ni imani yake ambayo amekuwa nayo toka enzi za utoto wake. Kwa hiyo kubadilisha ukubwani inakuwa ni shida kweli kweli. Na Harmonize anasema ni dhambi pia kumbadilisha mtu imani yake ambayo amekuwa nayo. Unaona bwana. Lakini Harmonize pia aliweza kuthibitisha kipindi cha nyuma kwamba bwana yeye hata iweje hawezi kubadilisha dini ya Kiislamu, anaipenda sana, na huenda hata kwenda kanisani ni kwamba ni moja tu kati ya vitu ambavyo ameamua kuvifanya kwamba okay, wacha ni muabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaamini wote katika Mungu mmoja, basi wacha niende kanisani siku moja pia Kajala Masanja nitampeleka msikitini. Yote yanawezekana. Sasa hapa Mange Kimambi baada ya kuona Kajala ameweza kufanikisha hilo la kumpeleka kanisani Harmonize, amekuja na kuposti ujumbe wa Kajala ambao anasema kwamba baada ya kutoka chachi mimi na kijana wangu Harmonize, mkae tayari saa 2 nyimbo mpya zinatoka. Mange Kimambi akaja akasema Bwana Rajabu kumbe kaamua kufuata dini ya Bifrida. Bwana Rajabu kumbe kaamua kufuata dini ya Bifrida. Kafa kuweka emoji ya kujiuliza. Yakaja akasema Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akajiandikia mwenyewe amen. Kwa sababu kwamba kiki hizo Harmonize hawezi kubadilisha dini yake. Kwa akaja akasema toba msiba huu, akaweka emoji za kulia kama zote. Huyu akaja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akaweka emoji za kulia kama zote. Tuko hapa na shabiki wa kapu hii ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja, na yeye pia ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na kitu ambacho kimeweza kuendelea huko kwenye mitandao ya kijamii cha Kajala kupeleka kanisani Harmonize. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh bwana, mambo vipi huko?
Bwana, shwari shwari mzee baba, inakuwaje?
Ni fresh, nipe ripoti.
Bwana, ripoti hamna ripoti hapa, tofauti na issue ya Harmonize kupelekwa chachi bwana.
Ya, nimeona.
Umeona hiyo?
Nimeona hiyo.
Unazungumziaje hiyo mzee baba?
Ah, sio ajabu, sio ajabu. Unajua kile ambacho amekifanya Harmonize sio kwamba amebadilisha dini, labda tuseme unakuta labda kwa upande wake yeye ameenda tu church, si ndio?
Okay. Okay.
Lakini sio ajabu. Kuna siku tulishawahi kufanya interview na nani na msanii wa gospel Gosbert Goodluck,
Okay. Okay.
akamsifia sana Harmonize, akasema Harmonize, akamsifia sana Harmonize, akasema ndo msanii wa kwanza wa muziki ambaye amemsifia Mungu live.
Kasemaje?
Unajua ile nyimbo yake ya hakuna Mungu kama wewe Yawe Yawe,
Lakini vile vile Omoyo eti.
Omoyo vile. Kwa hiyo akasema kwamba ni kitu cha kawaida kwa sababu kwa Wakristo kuna ile imeandikwa kwamba Kama hamtamsifu Mungu, mawe yatasimama yatamsifu Mungu.
Okay.
Kwa hiyo yani mtu yoyote anaweza akamwabudu Mungu muda wowote, haijalishi mazingira. Ni Mungu tu akiamua leo utamwabudu kwa jinsi ambavyo yeye atataka. Kwa sababu unajua
Nakuelewa.
bwana, ni wewe tu unajipangia, lakini hujui kwamba mbele yako kuna kitu gani, ila mwenyewe ambaye ana confirm mipango ni Mwenyezi Mungu. Kwa ni kitu cha kawaida tu.
Nakuelewa. Alafu mwamba akaja akasemaje? Mungu atusaidie bwana, suni tuchome ubani. Sasa sijui ubani utachomewa kanisani ama msikitini.
Kwa anamaanisha kwamba labda baada ya muda pia ataenda msikitini, sio?
Baada ya muda manake si ndoa sana. Na ndi ndoa manake.
Ndio, kwa maana hapo kila hapo maanake wanaangalia huku na huku, afu watakuja kufunga ndoa labda sehemu yoyote, sio?
Manake hapo sasa labda hapo watafunga kiserikali sasa eti.
Kama walishaenda kanisani maanake ni kanisani.
Alafu watu wengine wanasemaje? Huyu mwamba ameanza kwenda kanisani suni tu huyu utasikia tayari tangazo kanisani limetolewa ndoa.
Na kweli kwa sababu unakuta mipango ndo inaendelea. Mipango inaendelea ghafla sana. Na Harmonize alivyompania Kajala kweli atamuoa.
Alafu si unakumbuka hata ile interview ambayo alifanyaga pale EFM akasema bwana, mimi Kajala Masanja akirudi kwangu mimi yani sichelewi kabisa kuweka kitu ndani.
Ndio. Ehe, kweli.
Manake mwamba anaweza akavuta jiko kweli msemo wako.
Of course, yeah, Harmonize kumuoa Kajala, yani Harmonize ukichunguza mapenzi yake ya sasa hivi ni kama vile amepata shida sana kumpata Kajala. Unajua Kajala alikuwa haelewi lolote, sio?
Kweli.
Alikuwa anampotezea kweli, alidi kwenye media. Mimi ni binadamu, aliko siku takufa hapa, afu atakuja kujilaumu na nini? Tajilaumu wapi wewe? Wewe ulishasema washa taa ile pale iliko inauma ile.
Lakini mtoto wa kike naona kasahau yote bwana.
Kasahau yote. Unajua wanasemaga pia, of course ni kweli kwa sababu wanasema hata mwenyewe Harmonize alishaimba. Yaani unapokumbuka mabaya yangu na pia nataka ukumbuke na yale mema ambayo nishawahi
Fanya.
kufanya. Yaani sio kwamba ndo ana mabaya tu, pia ana mema yake, unajua zile.
Mwamba bwana anakiri kwamba nali Kajala Masanja anampendeza, anampendezesha sana bwana.
Of course Harmonize akiwa na Kajala na trend sana.
Anapendeza yani ukiachana na trending anapendeza yani ile body appearance.
Kuna mavitu fulani hivi. Unajua kuna ile kuna mwanamke ukiwa naye anaridhika kuwa na wewe. Na unamuona pia Kajala ana enjoy.
Kuna ka caption kawa hapa mwanangu ameweza kuandikaje Kajala? Anasema hivi. Anasema kwamba acha nikusomea hapa. Anasema if you find your person there is nobody else you want.
Ndio.
Alafu ameposti Kajala Masanja, alafu ameposti picha yake na Harmonize.
Andika nani huyo? Kwamba yani hapo haelewi, yani Harmonize kamchanganya mtoto wa watu Harmonize.
Anasema manake kwa wengine kote kumbe alikuwa anahangaika tu.
Kwa maana nakwambia kama ukimpata
Kimpata mtu wako sahihi hakuna mtu yoyote utamuhitaji.
umeona ni kweli kwa ambavyo anaona ni kweli saizi, na kweli saizi wale wanapendana wale. Na siri kubwa iliyopo pale bwana, kila mtu anahofia kumpoteza mwenzake.
Sawa kabisa.
Yani pale kila mtu anahofia kumpoteza mwenzake.
Kajala anahofia kumpoteza Harmonize sababu ya nini? Hela au?
Mapenzi tu, wale pale hawana njaa saizi ya hela. Pale
Lakini watu wanasema eti Kajala ana njaa.
Kajala hata kama ana njaa sio njaa za hivyo bana. Sio njaa za kutisha, yani angekuwa ana njaa za kiivo sana asingetumia muda mrefu sana vile kukausha vile, anamuona anakuwa kama Harmonize anavolialia huko kwenye ma interview.
Angekimbia chap.
Angechapu tu, angesema mapema tu mngeshamuona, ingekuwa ni hela.
Anachelewaje mwanamke kwenye hela? Anachelewa, ushakwambia nani hiyo?
Hiyo ni kweli.
Achelewagi kwenye hela.
Labda kwenye vitu vingine.
Kwenye vitu vingine wanajivutavuta, ila kwenye hela mwambie njoo hapa, kuna hela hizi hapa nimekuandalia hapa.
Kwa maana yake hapo kila mmoja anahofia kumpoteza mwenzake kimapenzi.
Kila mmoja anahofia kumpoteza mwenzake, na Harmonize pale anaona kama nimempata. Na moja ya siri kubwa ambayo mimi naiona kwa Harmonize, Harmonize anamkubali sana Kajala kwa sababu Harmonize anapokuwa na Kajala, kama ukichunguza, anakuwa ana trend sana.
Okay.
Ana trend sana anapokuwa na Kajala kuliko akiwa
Na mtu mwingine.
mwenyewe au akiwa na mtu mwingine. Anaona hapa ili niwepo mjini inabidi nimtafute tena Kajala.
Da, bwana sisi tunashukuru sana bwana kwa maoni yako mawili matatu hayo. Bwana tutakutafuta kwa wakati mwingine endapo tutakuwa na issue yoyote ya kuzungumza.
Asante sana bwana.
Tuko pamoja sana. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.